Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho wake. Leo ndo mwisho wa kikao kazi cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi za umma. Kikao hiki kilianza mnamo tarehe 19 mwezi huu wa 8 mwaka 2023 katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa AICC jijini Arusha. Kikao hiki kilifunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na leo kimehitimishwa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Daktari Moses Kusiluka. Amesema atafuatilia na kusimamia kwa ukaribu zaidi utekelezaji wa maagizo aliyatoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 19 akifungua kikao kazi hicho. Aidha, amewataka viongozi hao kumpa ushirikiano wa karibu msajili wa hazina. Jambo lingine alilosema, hataki kusikia kikao kazi kama hiki hapo mwakani eti wanakuja kujadili namna ya kutekeleza. Hapana, amesema anachotaka kikao kazi kinachokuja mwakani ni kuja na ripoti za matokeo.
Kikao kazi hiki cha kihistoria kimekuwa na mafanikio makubwa sana na wote tujipongeze kwa hilo. Ni kikao kazi cha kwanza cha aina yake, lakini kimepata baraka za rais wetu na viongozi wote wakuu, na nafurahi kwamba ni kikao kitakuwa endelevu kwa ajili ya kuanza kufanya tathmini. Hivyo niwapongeze washiriki wote. Aidha niwashukuru na kuwapongeza sana watoa mada. Najua inawezekana wameondoka, lakini tuwapongeze sana, ambao ninaamini sote tunakubaliana kwamba ni watu mahiri kwenye maeneo yao. Ni imani yangu kuwa washiriki wote mtarejea makazini kwenu mkiwa wenye mtazamo mpya, na pia ninaamini pia mtaendelea kuwatumia watoa mada hao na wengine kwenye taasisi zenu, kwa sababu sasa mnajua nini wanaweza wakawapatia nyinyi au wakawapatia watumishi katika taasisi zenu. Ndugu viongozi, juzi wakati Mheshimiwa Rais akifungua kikao kazi hiki alieleza matarajio yake kwenu na taasisi mnazoziongoza. Aidha, alitoa maelekezo mbalimbali. Niungane na wote kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono na utashi wake kuona kwamba mashirika na taasisi za umma zinafanyiwa maboresho makubwa ili kuongeza tija. Aidha, nirudie na kusisitiza mkayasimamie na kuyatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ipasavyo, kila mtu katika sehemu na nafasi yake. Ni kazi ya ofisi yangu pia kuhakikisha kuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa kwa ukamilifu. Hivyo ni waahidi na nimwahidi Mheshimiwa Rais kwamba nitafuatilia na kusimamia kwa karibu.
Aidha, amewasisitizia na kuwatolea wito viongozi hao kwamba kufuata sheria na kanuni za serikali, kwani hayo ni maagizo ya msingi ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia amewataka kutotumia vibaya ofisi zao, hususan katika eneo lile la uhuru waliopewa.
Ningependa kuwakumbusha kuepuka matumizi mabaya ya madaraka mliopewa, ikiwemo upendeleo katika ajira za watumishi pamoja na maamuzi juu ya maslahi na stahili za viongozi na watumishi. Tuwe makini. Hili ni eneo ambalo huko nyuma hatukufanya vizuri, lakini kumekuwa na haja ya kulipitia na kuona kwamba lirejewe upya. Kwa hiyo ni imani yangu na ni imani ya Mheshimiwa Rais kwamba mtasimama katika nafasi yenu vizuri na hatutapata shida katika swala hilo.
Nifunge basi kikao kazi hiki kwa nukuu ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, ambaye alisema sekta binafsi isiwe na wasiwasi na mageuzi haya yanayofanyika. Alisema sekta ya umma goigoi inazaa sekta binafsi goigoi na kuzaa uchumi goigoi. Mwisho wa kunukuu. Kutoka AICC jijini Arusha, mimi ni Fredi Mwanjala.